Gamondi ashtukia mtego Simba. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Angel Gamondi kabla ya kuanza mazoezi ya pre-season alifanya kikao na benchi lote la ufundi na wachezaji. Kikubwa ni kuweka malengo na mikakati ya kubakisha makombe aliyobeba msimu uliopita na kufanya vizuri zaidi msimu ujao wa 2023-24. Hiyo huenda ikawa ni salamu kwa Simba inayofundishwa na Brazil Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho, ambapo kikosi hicho kimeweka kambi nchini Uturuki huku kikiwa na lengo la kuipora Yanga makombe iliyobeba 2022-23 ambayo ni ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwargentina huyo tayari ameanza kibarua cha kukinoa kikosi hicho kilichoweka kambi kijiji cha Avikton Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra, Gamondi aliitisha kikao kwa ajili ya kuweka malengo na mikakati ya msimu. Kikubwa amesisitiza ni lazima watetee makombe yote ya ndani walioyachukua msimu uliopita. Mtoa taarifa huyo alisema kocha anaamini wapinzani wao Simba watarejea msimu ujao tofauti, sambamba na klabu nyingine kucheza kwa kuwapania kwa ajili ya kuzuia mataji. Hivyo ni lazima kila mmoja katika nafasi yake apambane kufanikisha malengo waliojiwekea. Aliongeza kuwa kitu kingine alichosisitiza ni nidhamu ya kila mmoja, ikiwemo wachezaji wake kwa kuanzia ndani na nje ya uwanja. Hilo atalisimamia kwani anaamini bila nidhamu ni ngumu kupata mafanikio. Na nukuu maneno yake. Gamondi alifanya kikao na viongozi wa benchi la ufundi na wachezaji wote kambini, ikiwa siku chache kabla ya kikosi hicho kuingia kambini kuanza pre-season. Kocha anaamini msimu ujao kila timu tutakayokutana nayo hasa kwenye ligi itataka kutuoneshea ushindani kwa lengo la kutuzuia kutokana na mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Mafanikio hayo ni lazima tuendelee kuyapata msimu ujao licha ya ugumu tutakaokutana nao. Hivyo kocha amesisitiza nidhamu kwa wachezaji wote, akiamini ndiyo siri ya mafanikio, alisema mtoa taarifa huyo. Mratibu wa Yanga Hafidh Saleh alizungumzia maandalizi ya timu hiyo na kusema hivi, na nukuu alichokizungumza: maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji asilimia kubwa wameripoti kambini. Kocha alifanya kikao na wachezaji wote na benchi la ufundi. Kikubwa aliwakumbushia mipango na malengo ya msimu ujao ambayo ni kuhakikisha wanatetea makombe yote, amesema Hafidh Saleh. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.